Asante sana. Leo tumeanza maadhimisho ya kumwenzi na kumwombea Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, ambapo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aliridhia na kuipa heshima siku hii ya leo, na siku hii ya leo kwamba tuanze kwa matembezi ya hisani ikiwa ni nia ya kumwombea na kumwenzi Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Kwa hivyo tumetembea kutoka maeneo ya Posta Airport kwa mguu, tukiimba, tukifurahi na kumshukuru Mungu kwa maisha ya Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Kwa hivyo tumetembea mpaka hapa hospitali ambayo yeye ndiye mwanzilishi wake. Alianzisha hospitali hii mwaka 1986 kikiwa kituo kidogo tu, na wakati huo walikuwepo masista wawili, nadhani utaona picha zao hapo nyuma, Sister Mectida na Sister Riadina, ambao wao ndio walipewa jukumu la kusimamia na kuiongoza hospitali kama ambavyo wanafanya mimi kwa sasa. Sasa leo tumefanya matembezi na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ametupokea vizuri kabisa, akatubariki na kuombea maadhimisho yote ya kumwenzi na kumwombea Mwadhama ambayo tumeanza leo na upimaji, na tutaendelea kesho. Tutafanya pia upimaji kesho wa magonjwa mbalimbali. Na leo madaktari bingwa wapo tayari kutuhudumia, madaktari bingwa wa wanawake, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa mifupa, wa upasuaji, wa magonjwa ya figo, na madaktari bingwa wa viungo kwa maana ya physiotherapist. Lakini pia tuna occupational therapist ambao wapo pamoja na speech therapist. Tukijua kuna watu ambao wana maradhi mbalimbali wanashindwa kuongea vizuri, kwa hiyo nao wapo kuhakikisha kwamba wanasaidia wananchi kadiri ya uhitaji. Kwa hivyo nipende kumshukuru Mungu sana kwa namna ya pekee kwa siku ya leo ilivyoanza vema kabisa. Watu wamejitolea kwa wingi, wakiimba, wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya Mwadhama. Na kipekee kabisa ni mshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi ambaye amekuja akashirikiana pamoja nasi licha ya kuwa na shughuli nyingi, lakini kwa tukio hili alimelipa kipaumbele na kuhakikisha kwamba linafanikiwa vizuri. Kwa hivyo nipende kuasa wananchi ambao watanisikiliza na wanaonisikiliza kwamba tuendelee kumwenzi na kumwombea Mwadhama ambaye kwa kweli kwa hadhi yake licha tu ya kuwa askofu wa kwanza mzalendo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini alikuwa ni kardinali wa kwanza Mwafrika. Alipeperusha bendera ya uinjilishaji katika bara la Afrika na Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama wanakanisa na kwa namna ya pekee Jimbo Katoliki la Dar es Salaam tumeanza maadhimisho yake leo kwa matembezi, ambapo kilele kitakuwa siku ya Jumatatu, ambapo tutasali misa ambayo itaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ambapo mgeni rasmi wa maadhimisho ya Jumatatu atakuwa Mheshimiwa Francis Nanai ambaye amealikwa kwa heshima na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuwa mgeni maalum kwa siku hiyo. Lakini pia kuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamealikwa na wamethibitisha kuwepo. Kwa hiyo tunajua kabisa litakuwa ni tukio zuri na la kihistoria. Pia wahashamu Baba Askofu wapo, wengine wapo njiani tayari wameanza safari. Kwa hiyo tunajua kabisa hiyo siku ya Jumatatu ambayo ni kilele cha maadhimisho itakuwa siku muhimu sana ambayo itakuwa na matukio mazuri na ya kihistoria katika mkoa wa Dar es Salaam, katika Tanzania na pengine kwa ulimwengu. Kwa kuwa tupo live, tupo online, bila shaka watu wanaomfahamu Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa watafurahishwa na hili na wataungana na sisi katika kumwenzi na kumwombea. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa maisha yake, kwa kuyaenzi pia aliyoyaanzisha, ikiwemo uanzishwaji wa hospitali hii ambayo kwa sasa tunamshukuru Mungu inaendelea kukua na kutoa huduma zilizo bora. Tunamwomba Mungu aendelee kutuwezesha ili endelee kukua na kukua na kukua, iweze kutoa huduma karibu zote na zaidi wagonjwa wapate faraja wanapokuja kupata huduma katika hospitali yetu. Kwa hivyo ni furaha tu ninayoweza kusema kwamba tunafurahi kwa maisha ya Mwadhama, lakini pia ni nafasi pia na sisi ya kujitafakari namna tunavyoishi, Namna tunavyotenda katika sehemu zetu za kazi, katika maisha yetu ya kila siku, ili basi tu kwa maisha ya Mwadhama ambayo sasa tunamwenzi, na sisi tujifunze ambao bado tupo safarini. Tunahitaji maongozi na neema ya Mungu katika kuishi Injili na kufanya utume wetu vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi na kwa wote ambao wananisikiliza, basi tumshukuru Mungu kwa maisha ya Mwadhama Lauriani, tumwenzi na kumwombea, lakini vile vile kujiombea sisi ili Mwenyezi Mungu atujalie neema tunazozihitaji katika maisha yetu, na mwisho atujalie neema ya kifo chema. Asante.